Hitaji zetu kujibiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiomba pasipo imani ni vigumu sana maombi yetu kujibiliwa. Maombi inayojibiliwa ni maombi ya imani. Basi tujaribu kuelewa 5.1, 5.1, 5.1. Imani ni nini? What is faith? Imani ni nini? Najua mna tunasemaga kwamba mimi na imani, mimi na imani, wewe hauna imani. Haleluya. Basi imani ni nini? Nani aweze kuwa na jibu ya swala hili? Watu tunasema kuhusu imani, si ndio? Imani, mimi nina imani, huyu yule hana imani, unafikiri sijui moja mbili tatu. Okay, karibu sasa. Utuambie imani ni nini? What is faith? Imani ni nini? Imani ni nini? Kanisa nzima hatujui imani kweli? Yaani tunasema vitu tusivyojua. Jibu ni hiyo hiyo unayofikiria, usiogope. Jibu ni hiyo hiyo unayofikiria. Imani ni nini? Karibu dada Julie.
Bwana asifiwe.
Amena.
Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, yale ambayo hatujayaona kwa macho.
Asante sana. Jibu nzuri. Tunaweza kumpigia mikono. Tumpigie mikono.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hey, yes. Hiyo ni imani. Imani ni uhakika ya mambo tuyatarajiwayo. Na wewe imani ni nini? Tusiseme tu kwa jibu lake. Karibu dada, karibu dada mrembo. Karibu. Tu. Imani ni nini? Ile ile ambayo unafikiria, hiyo hiyo ndio jibu. Karibu. Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia, yale ambayo bado hayajaonekana kwa macho,
Yale ambayo bado hayajaelewekana kwa macho.
bado hayajatokea.
Asante sana. Yale yote ni majibu. Kumbe tunajua majibu, tulikuwa tunajikausha.
Amen.
Tunajikausha tu hapo chini na tunajua majibu. Tumpigie dada mrembo makofi pia. Haleluya. Hii makofi ni ya wivu hii.
Amen.
Kwa maana wao hawajajibu, unashindwa kumpigia. Tupige makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayejibu tusimsikilie wivu jameni.
Mhm.
Na sisi tujibu. Asante sana. Mbarikiwe sana wanangu. Imani, Biblia inasema tu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Ibrania sura yake ya kwanza. Jibu zote ziko kwenye Biblia, mstari wa kwanza. Sorry, sura ya 11 mstari wa kwanza. Sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Basi imani ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika ni kusema to be sure. Una uhakika, una 100% sure. Sio kufikiria labda inaweza kuwa hivi, labda. No, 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 no. Sio labda. Sio kujaribu. Imani sio kujaribu. Imani kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika, uko 100% sure ya kwamba nitanunua gari. Haleluya.
Amen.
Naenda nunua gari. Naenda pata kazi. Mwezi huu ndapata kazi. Wiki huu ndapata kazi. Wiki huu ndafanikiwa. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni image ya mambo ambayo yasiyoonekana. Wewe unaweza kuiona leo. Haleluya. Mambo labda utafanya mwaka kesho, wewe unaweza kuiona leo, umesha kuyatimiza. Haleluya.
Ni hiyo picha, unakuwa na picha tayari ya kitu ambacho haujawa nacho, lakini unajiona kwamba unacho. Haleluya! Hiyo ndio imani, ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kabla hujaolewa unasema mimi naolewa labda na rais, naolewa labda na mtumishi wa Mungu. Haleluya! Na ninaye tayari, unaanza muona tayari. Kabla hujazaa mapacha unasema mimi nitazaa mapacha na ninao tayari, ninao tayari. Haleluya! Hiyo ni imani, sio siku moja kama itaweza nifikia kweli mimi nifanikiwe ninunue gari. No, hiyo sio imani. Imani ni kwa hakika kusema nitajenga nyumba. Shinderebashike rinderebashike. Ninapozungumza habari za kujenga nyumba, ninaona nyumba moja moja kwa moja inajitokeza mbele yangu, nyumba kubwa sana, nzuri sana. Alafu katika hiyo nyumba nikiona Mama Glory,
Amen.
nikiona Samora.
Amen.
Haleluya. Nyumba Mungu anaenda kuwajengea nyumba kubwa kubwa kabisa, na yaona kabisa, hata kama sijui muda, lakini kiyaona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni kuwa na imani, kuwa na uhakika ya kusema nitajenga nyumba, labda mwakani nitajenga nyumba. Unaona kwamba leo una hela tayari za kununua material, za kununua matofali ya kwamba unaenda kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni imani. Faith. Imani ni it always be on present. Imani inakuwa always kwenye present, sio kwenye future. Hapana. Imani siku zote imekuwa ya sasa na sio ya yajayo. Sio ndajengaka, ndafanikiwaka, labuda ndakuwaka hivi. No. Unasema najua mwaka kesho ndajenga. Sio ndajengaka, no. Imani is always on present or on future present. Future tense. Oh, sorry, on present au on near future. Hiyo ndio nimehitaji. Near future or on present. Near future nasema I'm gonna do this, I'm gonna eat, I'm gonna build. Hiyo ni near future. Ndajenga, ndafanikiwa, ndanunua gari na unaiona tayari unayo. Sio ndanunuaka, no, sio, it's not on future tense, no. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni imani. Hiyo ni imani. Katika imani Mungu anatoa uhakikisho wa sasa. Kusema katika imani Mungu anatoa, andika, katika imani Mungu anatoa uhakikisho wa sasa wa ukweli wa siku zijazo. Katika imani Mungu anatoa uhakikisho wa sasa wa ukweli wa siku zijazo. Imani always ni ukweli. Imani ni ukweli. Imani sio uongo. Kwa maana imani ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni njia ya ukweli na uzima. Na imani ni Yesu Kristo. Ni kusema imani ni ukweli. Hawezi kuwa na imani ya uongo na ikuaje? Kwa maana Yesu sio muongo. Yesu ni mkweli. Kwa maana Biblia inasema mimi ni njia ya ukweli na uzima. Na anayemfuata Yesu Kristo au anayemwamini ataishi katika ukweli, kwa maana yeye ni ukweli. So unapokuwa na picha ya kitu ambacho unaenda kutimiza, kinapashwa fanyika 100% sure, kinapashwa kufanyika. Hata kama unaweza kuwa unaumwa, unasema mimi leo napokea uponyaji. Kama giza maliza kutabiria Mama Glory, Kuhusu nyumba ambayo ninaona wanaenda kujenga, sijui kama ni siku gani, na ni kitu ambacho kitafanyika. Kwa maana ninaona nyumba kubwa sana, sio kama hii, no, nyumba kubwa kabisa. Labda ninapotabiri unaweza kujiuliza, baba bosi, wewe itafikaje hii mambo yenyewe haijaeleweka? Inaenda kueleweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So inabidi imani ili uone unabii unaenda kutimilika. Inabidi nini? Imani, kuona ya kwamba unabii unaenda kutimilika. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Choma nimesema katika imani Mungu anatoa uhakikisho wa sasa wa ukweli wa siku zijazo. Katika imani, uhakikisho wa sasa wa ukweli kwa siku zijazo. Yaani unahakikisha sasa, lakini kitu kinaweza kufanyika kesho, au inaweza kufanyika baada ya siku moja, lakini uhakikisho unao sasa. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema kama unasoma katika kitabu hiki cha Waibrania sura yake ya 11 hapo 31 nasema kwa imani, Biblia inazungumza habari za Rahabu. Kwa imani Rahabu yule kahaba akuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Haleluya. Kabisa amewakaribisha wapelelezi kwa amani, pasipo kujuta, pasipo kufanya chochote. Unajua ukisupport mtumishi wa Mungu kuna baraka ambazo Mungu anaenda kuziacha kwa ajili yako. Yule Rahabu hakukuwa anajua kama ni wale ni watumishi wa Mungu, lakini walitizama kusema kwao, halitizama kuvaa kwao. Unajua wakati mwingine wanaweza kujua mtu tabia zake kwa kusema, wanaweza kujua mtu tabia zake kwa kuvaa, wanaweza kujua mtu tabia zake kwa kubehave. Huyu amefunzwa au hajafunzwa, kwa jinsi alivyo, labda kwa kuvaa, labda kwa kusema, labda kwa kuongea, labda kwa kubehave. Kama jinsi wale wafuasi wa Yesu walipomkana Yesu, Petro Biblia inasema alikuwa anamfuata Yesu. Akakutana na watu akamwambia, na wewe ulikuwa mmoja wao. Ale mimi sikuwa na mmoja, mimi simjui hata yule Yesu. Kwa nini wamemwambia Petro alikuwa naye ni mmoja wao? Wamesikia kutamka kwa Petro, wamesikia jinsi gani alivyokuwa anaongea. Labda walikuwa wanasema, mtu huyu ambao ni Yesu Masihi, wanamsikilia, yani wanamuonea. Kwa nini wanampiga? Kwa nini wanamuua? Ni Masihi wa Mungu. Labda kwa anazungumza maneno mazuri. Waliposikia maneno yake, kwa maana watu walikuwa wanasema asulubiwe, afe, asulubiwe. Lakini Petro ni tofauti na wao. Moja kwa moja akamuuliza, huyu jamaa alikuwa naye. Mbona wewe ulikuwa naye wewe? Asa hapana, mimi simjui. Lakini wamesikia maneno yake. Ilikuwa ni maneno ya upendo, ilikuwa ni maneno ya huruma. Wakajua kwamba huyu pia alikuwa na Yesu. So Mkristo wanamtambua katika maneno, katika kusema, katika matamko, katika kutembea, katika behavior. Wanaweza kujua huyu amefunzwa, hawajafunzwa. Haleluya.
Amen.
Huyu amesoma, labda hajasoma. Wafuasi wenyewe kule Antioch, wafuasi wa Yesu waliwatambuaje ya kwamba hawajasoma? Waliwaona kitu walivyokuwa na behavior, labda walikuwa wanavaa mkaba, sijui kama hii mkaba hili wanaliweka huko. Haleluya. Hata mimi kama inachukua hii naiweka huko badala ya hapa, mtasemaje? Huyu jamaa. Haleluya.
Amen.
Labda sijafunzwa, labda sijui. Rahabu amewakaribisha kwa amani, amesikia kusema kwao, amesikia kuzungumza kwao. Haleluya.
Amen.
Chukua kamera rafiki. Ameelewa kuzungumza kwao moja kwa moja, akajua hawa wanasema mambo ya Israeli, wanasema mambo ya Bwana. Tukumbuka alikuwa kahaba, hajawahi kusikia maneno ya Bwana. Yeye ni bia bia, unampigia simu anaenda na kivyake. Hiyo ilikuwa mambo ya si kahaba, si ndio? Lakini asiposikia mambo ya Bwana, Bwana kabisa anaenda tupatia hii mwingine. Bwana kabisa anakuja kutusaidia. Aliposikia hiyo akajua hawa na hapo Wameshasikia habari za wakajasikia habari za Israeli, jinsi gani kule walipotoka, mambo gani ambayo Mungu alikuwa amefanya, jinsi gani wametatiza nchi mbalimbali, ufalme mbalimbali, na popote walikuwa wanatembea walikuwa na miliki. Ndio kwa maana kutabiria, popote ambapo utaweka miguu yako utamiliki, utatawala katika jina la Yesu Kristo. Biashara yoyote unataka kufanya itatawala, itamiliki katika jina la Yesu. Akasema no, hao watu inabidi niwakaribishe. Akawachukua akawahifadhi nyumbani mwake. Kesho yake watu wa hiyo nchi wanajua, wanakuja kumwambia tumesikia ya kwamba umekaribisha watu ambao hatujui, ambao wanakuja kufanya nini? Kupambana na nchi yetu. Yeye anasema hapana, mimi siwajui na sijafanya hivyo. Wakatafuta nyumba nzima, hawajaona nini chochote. Au amewaficha kule juu kwenye rufu. Ndio Biblia inasema hapa 31, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, hakuangamia pamoja nao. Kwa nini? Amepokea neno, amepokea neno, amepokea Injili, amepokea wafuasi, amepokea watumishi wa Mungu, asingeliangamia. Huwezi kupokea mtumishi wa Mungu kaangamia. Huwezi kupokea neno la Mungu kaangamia. Huwezi kupokea wanaohubiri neno la uzima halafu uangamie wewe. No. Huwezi. Wanaoangamia ni wale wanaoasi, ni wale wanaokataa Injili. Na watakaoangamia ni wale wanaokataa Injili. Ndio kwa maana Biblia inasema sionee haya Injili ya Mungu, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionee haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sijui wewe unaonea Injili haya au unaichukuliaje? Nakumbuka wakati mwingine tunapoenda kushuhudia, kuna mtu atakwambia mimi niko busy. Kuna mwingine mtu hata kupata kiti anakuacha vile vile uzungumze. Lakini ukiacha neno la Mungu nje, linabaki nje. Ukiliingiza mwako linaingia, na likiingia mwako linaleta ishara, linaleta uponyaji, linaleta miujiza, linaleta nuru, linaleta baraka, linaleta mafanikio, kwa maana umeliingiza nyumbani. Lakini ukiliacha nje, pia baraka inabaki nje, mwanga inabaki nje, ishara zinabaki nje. Sasa umebaki nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rahabu amechukua wapaza Injili, wafuasi, watumishi wa Mungu, akawahifadhi nyumbani mwake. Ni kama yule mwingine aliyopokea Elia, yule bibi kizee. Alikuwa na chochote, alikuwa na chakula, alikuwa na flour ambayo ni unga ngano ya kula siku moja, mafuta ya kupikisha siku moja, kama na samaki, kama ni nyama ndogo ya kufanyia mtoto wake wale ili wafariki. Lakini siku Mungu alipomtumia Elia, Elia akamwambia mama, nipe maji. Mama akaenda lomba, akaenda kuchukua maji. Elia amekuta yule mama alikuwa anafanya nini? Anakusanyisha kuni. Anakusanya kusanya. Mama alipoenda kuchukua maji, Elia anamwambia, mama, uniletee na mkate nile. Yule mama akamrudilia kwanza Elia. Asema, Bwana wewe vipi? Mimi sina chochote. Mimi na tu flour ndogo na nyama ndogo na mafuta ndogo nipikie mwanangu tule tufariki. Elia akamwambia, vile ulivyo navyo leta kwanza mimi nile kwanza, mimi nile nishibe. Alafu Mungu anasema hivi, ile flour itaisha, mafuta itaisha, vyote ulivyo navyo vitaisha. Haleluya. Yule mama aliposikia hivyo, Mungu anasema alienda kafanya mkate baba, akaletea Elia. Elia akala. Na toka ile siku mafuta haijaisha, unga ngano haijaisha, vyote mama yule alikuwa navyo chakula kwa ndogo hivi havijaisha, vikabaki kwa neno la Mungu.
Amen.
Sio kusema usionee injili haya. Huwezi kuonea injili haya na uishi. Hauwezi kuishi. Huwezi kuonea injili haya na ubaki na uzima. Nasema ni nguvu ya Mungu uletao wokovu, uletao uzima, uletao uponyaji.
Amen.
Injili ambaye ni neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rahabu alipowapokea akapona Ya hukumu hajahukumiwa na wale waliohukumiwa. Sasa Israeli ilipokuja sasa kuhukumu Yeriko, watu wote wa Yeriko wote wameuawa kwa upanga, kwa moto, lakini Rahabu yule kahaba kapona, kwani amepokea neno la Mungu siku ya mwisho. Wewe usisubiri na labda hiyo neema ya Rahabu sio ya kwako, labda ya kwako ni leo kupokea Injili, labda ni ya kwako leo kupokea Yesu Kristo, labda ni ya kwako leo kupokea Injili, labda leo ni siku yako kupokea neno la Mungu, ya kesho labda hujui. Rahabu hiyo ilikuwa ni neema yake kupokea neno, kupokea watumishi wanaoleta Injili ili apewe uzima. Mungu amemwandalia uzima katika njia hiyo. Wewe hujui ya kwako. Tubadilishe jinsi gani ya kuona vitu, njia yetu ya kutizama, tubadilishe mtazamo. Usitazame kurudi nyuma wakati Mungu anatarajia kwenda wewe uende mbele. Usitarajie kusubiri kesho wakati Mungu anakusubiri leo. Haleluya. Kwa maana wewe sio Rahabu na hujui kesho yako what is gonna happen. Watu wote wamehukumiwa, lakini Rahabu kahaba amepona. Hiyo neema sio kwa wakahaba wote, lakini imefanyika kwa Rahabu. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Zake Bwana Mwokozi.
Bwana Mwokozi. Oh, tutaimba,
Bwana,
oh, tutaimba,
Bwana,
oh, tutaimba, Bwana,
Bwana, haleluya Bwana.
oh, tutaimba,
Bwana,
oh, tutaimba,
Bwana,
tutacheza na haleluya Bwana.
Bwana, haleluya Bwana.
Asante. Tukae. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tunasikia, unajua 5.2. Faith comes through the words. Faith comes through the words. Faith comes through the words. Unasema chanzo cha imani ni kusikia neno. Faith comes through the word. Au chanzo cha imani ni kusikia neno. Huwezi kuwa na imani pasipo kusikia neno. Huwezi. Ukisema una imani lakini neno haujawahi kusikia, wewe ni mwongo. Imani hiyo umetoa wapi kama hujawahi kusikia neno? Sio kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10, Warumi 10:17, mstari wake 17 inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia nini? Neno la Kristo. Sio kusikia neno la upagani. Neno la upagani haliwezi kupa imani, lakini linaweza kupa nini? Belief. Belief ni msaidie tena, sawa? Inaweza kupa kuamini chafu. Kuna tofauti between imani na kuamini. Kuna tofauti. Kuamini Na imani ni vitu viwili tofauti. Imani ni kuwa na imani katika Kristo. Haleluya. Ni kuwa na imani katika Kristo. Pia kuamini ni kuamini katika Kristo. Lakini imani pia ni kuwa na uhakika ya mambo uyatarajiayo. Ni bayana ya kitu kisichoonekana, lakini unaweza kiona tayari. Hiyo ni imani. Lakini kuamini ni kusadiki. Haleluya. Utaweza kuniamini mimi kama Mungu kwa mfano ananitumia, lakini hawezi kuwa na imani kwangu. Imani ni ya Kristo peke yake. Imani ni ya Kristo peke yake. Lakini unaweza kunisadikia mimi. Unaweza ukaniamini ya kwamba Mungu ananitumia. Unaweza ukaamini yule dada, yule kaka, sijui kama ni mtu mzuri au ni watu wazuri, lakini hawezi kuwa na imani kwao. Imani ni ya Kristo peke yake, kwa maana ni yeye peke yake, hawezi kubadilika. Mtu anaweza kubadilika. Ndio kwa maana hatuwezi kuwa na imani kwa mtu, lakini tuna imani kwa Kristo, kwa maana yeye hawezi kubadilika.
Amen.
Biblia inasema ni yule yule jana, leo, hata milele.
Amen.
Lakini mimi nitakuwa leo mzuri, kesho naweza nikabadilika, kwa maana mimi ni mtu. Siseme kama nitabadilika, no. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanabadilika. Asiyobadilika Kristo peke yake. Ndio kwa maana tuna imani katika Kristo na tunamsadikia. Pia tunaweza tukasadikia watu, lakini hatuwezi kuwa na imani katika watu. Unajua, unapofanya biashara, mtu anaweza akaja leo anakuambia nikope hela, au nikope biashara sijui fulani, kitu fulani, unamkopa. Kesho anakuja unamkopa. Kesho kutwa anakuja. Si unajua huwa akikukopa analipa. Anakopa analipa. Siku ya 4, ya 5, ya 6, hautawahi kumuona tena. Yule mtu, yule dada, yule kaka, mbona alikuwa vizuri? Alikuwa analipa, sasa leo vipi? Yeye amebadilika kwa maana ni mtu. Lakini Kristo akiahidi na anaahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So imani chanzo chake ni kusikia neno. Na neno nani? Neno la Kristo. Lakini pia shetani, kuna neno ambayo yanapandikizwa katika imani. Kuna neno ambayo yanapandikizwa katika imani za watu. Kwa mfano, jinsi gani shetani alivyopandikiza neno mbaya katika imani la nani? Ya Adamu na Eva. Akawafuata, akawaambia, wamewaambia nini? Wakasema Mungu amesema. Akafuata mwanamke. Kwa ile amepitia kwa Eva. Kwa maana amejua Eva ni rahisi hata kumwangusha. Kwa maana Mungu alipopatia Adamu maagizo, Eva kukuwepo. Eva alikuja, Adamu ameshapata maagizo. Ni Adamu aliyemwambia sasa, najua Mungu amesema tusile tunda. Basi sasa mwanaume akaona, nyoka akaona hawezi pitia kwa mwanaume kwa maana is very strong. Akaenda kwa mwanamke. Akamwambia Mungu amemwambia nini kuhusu hii miti hii unayoona? Oh, Mungu amesema tule miti yote, lakini moja ya kati tusile. Moja kwa moja akaanza pandikiza maneno ya uongo kwenye imani. Ukiachia imani yako kupandikizwa maneno, basi unajaribia, unaenda kwenye mauti, unaenda kwenye moto. Siku Adamu na Adamu, sorry, Eva alifungua sikio, akapandikizwa maneno mabaya kwenye sikio, tofauti na lile ambalo Mungu alipandikiza moyoni mwao. Sikiliza, Mungu anapopandikiza, anapandikiza kwenye sikio na kwenye roho. Lakini shetani anapopandikiza, anapandikiza peke yake kwenye masikio na anapandikiza kwenye macho. Ndio kwa maana alipofuata mwanamke ambao ni Eva, akaambia Mungu amesema nini? Mwanamke akamwambia tusile, tukule miti yote lakini ya kati tusile. Akaambia hapana, Mungu amewadanganya. Mungu alijua kwamba mkila tunda hii macho yenu itafungua, mtakuwa kama Mungu kujua mema na mabaya. Unaona? Moja kwa moja mwanamke alichokifanya nini? Akatizama tunda. Kwa maana shetani amemwambia nini?
Kwanza amepandikiza kwenye sikio na kwenye nini na kwenye macho, akamwambia Mungu amesema uongo. Alijua kwamba siku mtakapokula nini mtia kati, macho yenu itafungua, mtaanza kuona kama Mungu, mtakuwa na macho kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Mwanamke naye kwa maana alipenda uwe kama Mungu, kuwa na macho kama ya Mungu. Biblia inasema alitizama tunda akaona kwamba inafaa kwa chakula. So ni kusema toka alikuwepo kwenye bustani hiyo alikuwa hajaona kwamba tunda hiyo inafaa kwa chakula, lakini siku shetani alipomdanganya, alipopandikiza maneno ya ujinga kwenye sikio lake, akaamini kwa maana ameona. Haleluya!
Amen.
Akamwambia no, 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 no. Mungu alijua ya kwamba macho yenu itafumbua, na akatizama tunda akaona inafaa kwa chakula. Yaani uniambie miaka yote ile waliokuwaishi waliwahi kuishi na mume wake kwenye bustani hiyo, macho yake kweli ilikuwa haijaona hiyo tunda kama inafaa kwa chakula. Lakini siku shetani alipompandikiza neno la uongo kwenye sikio, akasikia neno hiyo kama iko special, tofauti na neno la Mungu. Sikiliza, ndivyo shetani anavyofanya, akitaka kukuharibu, akitaka kuharibu maisha yako, akitaka kuharibu kazi yako, akitaka kuharibu ndoa yako, atakuletea maneno mabaya, atakuletea warafiki wabaya. Tena anakuletea mtu anakwambia mume wako kwa nini huwa anakupiga? Kwa nini? Unatizama kwanza, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, mwache bwana, utapata ndoa nzuri. Alafu naona unaanza kuna hiyo siku hiyo hiyo unaenda unatizama kioo. Ni kweli mimi ni mzuri, ni kweli mimi ni mrembo. Mume wako anakuja jioni, mnaanza ugomvi, unachukua vitu unaenda kwenu. Unaenda kwenu, anachukua mwanamke mwingine anamweka nyumbani. Shetani amepitia rafiki kuharibu ndoa yako, amepitia rafiki kuaffect ndoa yako, amepitia rafiki kuathiri ndoa yako. Ndio kwa maana haifai kufungua sikio kwa ajili ya marafiki wabaya wanaotumiwa na shetani. Shetani anaweza akatumia rafiki, anaweza akatumia mama, anaweza akatumia baba, anaweza akatumia dada, anaweza akatumia kila mtu yoyote yule. Hauwezi ukamwona kwa macho, lakini unaweza ukamwona shetani kwa macho kupitia rafiki, ndugu, mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke pale pale akaona tunda inafaa kwa nini? Kwa chakula. Kitu ambacho hajaona toka mwanzo, akachukua. Si anaona imefaa kwa chakula, akala, akapatia mke wake. Hii kula kula hii, kuna watu wanakula sumu. Tuwe tufanye angalisho sana, tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akala, akapatia mume wake. Kimume nacho kinakula kula pasipo kutizama, pasipo kufikiria neno la Mungu. Sikiliza, kama unaposikia neno yoyote hiyo, kabla hujaifanyia kazi, kumbuka Biblia inasema nini, kumbuka neno la Mungu linasema nini, kumbuka agizo yako wewe na Mungu anasema nini. Hajafikiria Mungu jinsi Mungu alivyomwagiza, moja kwa moja anakula tu. Tafadhali sana watumishi wa Mungu, kabla hatujafanya chochote tufikirie kwanza agizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kusema imani yetu wakati mwingine inaweza kuathirika na maneno mabaya ya shetani. Imani inakuja kusikia neno la Mungu peke yake, sio neno la watu, sio neno la watu. Na neno la Mungu ni hili linalofundisha, sio neno la warafiki, la wamasaiba, sijui la wamashoga. No, mutajaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
5.3 Uponyaji kupitia imani. Uponyaji kupitia imani. Tunajua kilichofanyika kwa yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu kwenye Biblia. Wangapi wanajua story hiyo? Mwanamke yule kwenye Biblia alikuwa anatoka damu.